J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Leo ni Aprili 26, 2024. Sport Info, taarifa za kisoka, tetesi mbalimbali ndicho kitu ambacho nakuletea hapa, na kikubwa zaidi tetesi za usajili zikichukua nafasi kubwa sana, na si wala dirisha la usajili hivi sasa, lakini taarifa za kusemekana nyota mbalimbali wanatakiwa na vilabu mbalimbali kwa ajili ya kujiimarisha msimu ujao wa mwaka 2024-2025 katika mashindano ambayo atakuwa anashiriki. Nina taarifa kutoka Dar es Salaam Young Africans wakihitaji kiungo mkabaji, ambapo atakuja kumsaidia Khalid Aucho pale katika kikosi cha wananchi Jangwani. Na kikubwa zaidi ni taarifa za tetesi, yawezekana ikawa ni kweli au ikawa ni tetesi ambazo zitaenda kutimia, lakini mpaka hivi sasa bado hakuna taarifa rasmi kutoka kwenye klabu husika. Pointi ya msingi kwa taarifa kama hizi, subscribe YouTube channel yetu, lakini tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Taarifa za tetesi zimekuwa kwa kasi sana vilabu vya hapa nyumbani. Tumeona Azam FC wakimtaka Clement Mzize, na hii ilihusishwa zaidi na klabu ya Young Africans, iliweza kukiri hilo kama walipokea ofa kutoka kwa matajiri hao wa Chamazi. Lakini pia wiki iliyopita tuliona Azam FC pia walikuwa na tetesi ya kutaka baadhi ya nyota kutoka Simba na Yanga, ambapo tuliona walimuhusisha mchezaji kama Djigui Diarra kutoka pale Young Africans, walimuhusisha Chama kutoka Simba, walimuhusisha mchezaji kama Stephane Aziz Ki. Zote hizo ni tetesi. Lakini hivi sasa ni Young Africans bwana, wameanza mapema kukifanyia kazi maboresho kikosi chao kuelekea msimu ujao, baada ya kupiga hodi kuulizia huduma ya kiungo mkabaji yasemekana Yusuf Kagoma kama mbadala mpya wa star wao Khalid Aucho. Kagoma ni kati ya viungo wakabaji wazao wanaofanya vizuri katika ligi kuu bara, ambapo msimu huu amekuwa akiitumikia Singida Fountain Gate aliyojiunga nayo kipindi cha usajili wa dirisha dogo msimu wa mwaka 2022-2023 akitokea Geita Gold kwa mkataba wa miaka miwili. Amebakiwa na miezi 6 kumaliza muda wake, ambapo viongozi wa usajili wa Yanga wanadhani ndio mbadala sahihi wa Aucho, kwani itawasaidia kupunguza presha kwenye usajili wa wachezaji wa kigeni. Kiungo huyo hivi karibuni aliripotiwa kwamba ameondoka kambini huko Singida Fountain Gate kutokana na kilichoelezwa kudai stahiki zake, ambapo mara ya mwisho kuonekana uwanjani akiitumikia timu hiyo ikiwa ni Machi 16, 2024 katika mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Namungo. Taarifa za kusemekana zinasema kwamba Yanga wamewasiliana na viongozi wa Singida Fountain Gate kwa ajili ya kuitaka huduma ya Kagoma, na asilimia kubwa mambo yanaenda vizuri na huenda dili hilo likamalizika kabla ya msimu kuisha mwezi ujao. Yasemekana sababu za Dar es Salaam Young Africans kuhitaji zaidi huduma ya Kagoma ni kwa ajili ya kuwa mbadala wa Khalid Aucho, raia wa Uganda, kwani kocha Miguel Gamondi anaona ana sifa zinazoendana na Aucho ambaye mashabiki wamempa jina la utani dokta wa mpira. Awali Kagoma aliwahi kuvunja mkataba wake wa miezi 6 uliokuwa umebakia Geita ili kujiunga na Singida Big Stars. Kagoma alijiunga na timu hiyo akitokea Gwambina na kusaini mkataba wa miaka miwili, ambapo hata hivyo aliamua kuvunja. Lakini pia tetesi zinasema kwamba Yanga wanataka kumsajili mchezaji huyo au kusaka saini ya kiungo huyo mkabaji mzuri mzawa ili kuendelea kulinda idadi ya wachezaji 12 wa kimataifa ambao Yanga walionao. Nafahamu kwamba Yanga tayari ina wachezaji 12 msimu huu kutoka nje ya Tanzania ambao ni Djigui Diarra, Kouassi Yao Tohola, Gift Fred, Joyce Lomalisa Mutambala, Khalid Aucho, Augustine Okrah, Maxi Mpia Nzengeli, Joseph Guede, Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda, Skudu Makudubela na Zouzoua Pacome. Kama msimu ujao wakihitaji mchezaji mwingine, itawalazimu kupunguza kati ya waliopo sasa ili kupata nafasi hiyo. Ndio maana wanapambana kuhakikisha nafasi hizo za kimataifa hawazichezei ovyo. Hiyo ndio taarifa ya tetesi, yani taarifa ya kusemekana ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuhitaji mchezaji Yusuf Kagoma kutokea Singida Fountain Gate FC. Usajili huu kama utatiki, unadhani utakuwa ni usajili sahihi kwa Dar es Salaam Young Africans kama mbadala wa Khalid Aucho? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani.
Na michezo, lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule hii ni bora kabisa, inatoa michepuo ya sayansi, biashara na sanaa. Wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kupata matokeo mazuri au alama nzuri, hususan kidato cha nne. Wanafunzi wote kila mwaka wanapata alama nzuri ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha tano. Sullivan Provost Boys Secondary School pia wanatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina moja la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana, inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.